Kwa jina langu ninaitwa Reverend Bernard Mberi kutoka Uaskofu wa Taita Taveta, na tumefika hapa shuleni leo, hii ikiwa shule ya pili. Tumetembea shule ya Bartholomew High School na hii ikiwa ni shule ya Voi Girls High School. Tumefika hapa kuhamasisha juu ya climate change and how to sensitize them on how to prevent the damages that are caused by humanity, human activities, ili ya kwamba tuone baadaye vile tutakavyosaidia mazingira yetu. Kama tunavyojua sasa ukame ulikuwa umeumiza sana mataifa karibu ni around the globe, lakini sasa tumeona kwamba ni jukumu la kila mmoja wetu kushughulikia swala la upanzi wa miti, na si upanzi wa miti peke yake, lakini pia planting and growing of trees. Sasa kanisa limeamua lishikane na community na other stakeholders pamoja na county governments, tutashikana na wao ili kuhakikisha kwamba hili jukumu letu sote tuzunguke tukihakikisha kwamba tunahamasisha watu juu ya climate change na pia kukuza miti na baadaye pia kutunza mazingira. Kwa mfano, kuna mambo yamekuja ya kutumia solar energy na majiko ama jiko ambazo zimekuja za kuweza kusaidia kupunguza utumiaji wa miti, maana miti inakatwa sana, na miti inapokatwa sana tunaona kwamba hata watu walizoea zamani kwamba wakija Taita ni milimani kuna baridi, lakini siku hizi imechange. Pale milimani siku hizi kuna joto zaidi, kwa sababu watu wamekata miti na hawaipandi. Kwa hivyo tunasema kwamba ni jukumu la kila mmoja wetu kujitolea, tushikane kwamba vile amri tulipewa na Mungu kutoka Genesis chapter 1 from verse 26 kwamba we should subdue the world. Ni kweli tunatakana tutumie vile vitu ambavyo Mungu ametupatia, lakini tuvitumie vyema. Kama ni miti tulikuta, na mwanadamu akiumbwa alikuta miti na other animals, lakini alivyowekwa baadaye he or she was to become the manager of the environment. Kwa hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu kushika hii, maana ni amri tumepewa na Mungu kwamba sote tujumuike na tushikane ili ya kwamba tuhakikishe tuna live the environment better. Kama ni shuleni, tuhakikishe miti tunapanda na tunaikuza vyema, na pia baadaye mtaambiwa na mwenzangu ambaye ataeleza jinsi ya miti inapandwa. Tunaona watu wengi wanapanda miti lakini hawajui kuikuza, na tutawapatia procedure ya kuendelea kupanda miti. Kwa hivyo tunauliza vile ni jukumu la serikali pamoja na sote na other stakeholders pamoja na kanisa pamoja na mosque, tushikane kwa ajili ya kueneza injili hii ya kutunza mazingira. Asante sana.
Kwa majina yangu ni Gibran Mwasi. Ningependa kuelezea tu kwa ufupi jinsi ya kupanda miti. Tunapenda sana miti, lakini tuna tatizo moja, hatujafunzwa jinsi ya kupanda miti. So ndiposa mara nyingi unakuta tunapanda miti kama 1,000 ama 500, unakuta miti ile labda ilibahatika kukua labda ni miti kama 20 ama 50. Nitaenda tu kwa uharaka jinsi ya kupanda mti. Wakati tunataka kupanda mti, kitu ya kwanza tunaangalia ni wapi kwanza tunapanda mti. Wengine tunapanda mti mahali ambao ustahili kupandwa, ndiposa unakuta mtu alipanda mti kwa plot, kesho yake unakuta wakati anataka kujenga inabidi anakata mti, na labda mti umekuwa umechukua muda mrefu kama miaka 10. So unaona amepoteza huo mti na pia muda. Kwa ufupi tu, wakati kabla hujapanda mti, jua ni wapi utapanda mti ambao kesho hata ukitaka kufanya shughuli zako hautaukata. Pili, wakati unapanda mti, shimo ambalo unalochimba, hakikisha umechimba shimo futi 2 kwa upana na futi 2 kwenda ndani, ndiposa ule mti uwe na nafasi mzuri ya kukua. Na wakati umechimbua ule mchanga ukautoa ukauweka kando, ni vizuri unachukua mti wako unapasua ule mfuko. Kuna wengine wanapanda mti na mfuko, so unakuta miaka yote ule mti haukui kwa sababu umefungwa bado ukiwa kwa ule mfuko. Unapasua ule mfuko vizuri kwa makini bila kuvunja ile nyumba ule mfuko. Wengine wanavunja mpaka ile nyumba ule mfuko, ndo wakipanda ule mti ule udongo wake umetawanyika. Unakuta huo mti ukiupanda hautakuwa ama huenda hata ukafa kwa sababu ulikuwa umeusumbua wakati ukiupanda. So ni vizuri upande kwa makini, upasue ule mfuko wake ukiwa vile vile ukiwa umeshikamana, na unaushukisha, unaupanda, hakikisha umeweka katikati vizuri. Na kabla haujaushukisha ni vizuri lile shimo uliweke maji kwanza, Alafu ndo ushukishe huo mti wako uweke mahali unastahili kupandwa. Kisha unachukua ule mchanga ambao ulikuwa umetoa, unaurudisha ndani kwa polepole, ukiwa umeshikilia ule mti ili usimame ukiwa straight, ukiwa umenyooka. Unashukisha ule mchanga mpaka mahali ile sehemu ya udongo ilikuwa imefikia. Hapo ndo unafikisha udongo wako, unaongeza kiasi kidogo sana. Wengine wanafukia sana mti mpaka kiasi kile ile stem inakuwa imefukiwa sana. Huo mti ukiupanda hivyo utakufa. So ni vizuri uache tu sehemu kidogo, udongo upande tu kidogo, mwisho mahali ule mfuko ulikuwa umeishia ama ule udongo mahali ulikuwa umefikia. Na ukimaliza hapo, ndipo hapo sasa tuna advise mtu unachukua mbolea kiasi unaweka kwa juu. Wengine watauliza kwa nini sijasema tuchanganye mbolea na udongo. Mara nyingi ukiambia mtu achanganye mbolea na udongo, wengine huwa wanazidisha ile mbolea. Ndiposa unapata watu wengi walipanda miti wakifikiri wameweka mbolea, lakini mti unafanya nini? Unazidi kukufa. Lakini ukiweka mbolea juu, huwa inakuwa rahisi sana kwa ule mti. Ukiweka ile mbolea, ile maji, ukiweka maji vile uliweka mbolea, itakuwa inashuka polepole. So utakuta haitachoma ule mti mzizi. Haifanani na ile ya kuchanganya. Ile ya kuchanganya mara nyingi inazidishwa na inachoma mti, lakini ile ya kuweka juu inakuwa vizuri sana. Kisha hapo unaweka maji yako, na hakikisha ukiweka maji, ni vizuri uweke maji baada ya siku 2. Sio unaweka kila siku. Baada ya siku 2 unaweka maji. Huwa ni vizuri unapatia ule mti muda wa kukua kwa uharaka. Asante sana.
Okay, thank you. I am Lilian Mandila, a teacher at Voi Girls Education Center, and by the grace of God, I'm also the chairperson of the school's Environment Committee. I take this opportunity to thank our sponsor, the ACK Church Taita Taveta, for having thought it wise to come and initiate a tree planting exercise at Voi Girls. As we are all aware, climate change is a hot topic in global circles right now. And just coming here to educate our girls on how to plant trees is a very noble gesture. As a country, we have a campaign that by 2032, we should have planted 15 billion trees. And this gesture by our sponsor to sponsor us with some trees and also give us an education on how to have those trees planted is a good way in ensuring that we have those 15 billion trees by 2032 and also help the whole world fight the menace of global climate change. So as a school, we are so grateful, and we call upon the sponsor to continue bringing in some other stakeholders to help us champion making our environment a habitable place. We just moved to this place recently, and as you can all see, the place is very bare. We hardly have any tree. So the more stakeholders we have in place, the more beautiful our place will be and the more sustainable this place will be. So thank you very much.
My name is Magdalene Shigadi from Voi Girls High School, and I thank God for this great team that has come to our school to teach us about planting exercises. I think this is more benefiting for our environment's climate, and as we know that here in Vijeka High School, our environment, our soil was actually bare, and this had caused a lot of circumstances in our school, like a dusty wind that is causing a lot of diseases to our health. And me, as I see that this group has benefited us because it will help us to be responsible people in our society. And as we are going to move out of school, this is actually going to encourage people that we are going to see that we planted even one tree in our school, and will be environment changes 2032. And I thank God for this great team that has supported us with some trees. They have come in our school, teach us how to plant these trees, and it's very beneficial to, because we are going to change our environment and make it look more interesting, more better, and actually we are going to experience rain in our country, Taita Taveta. Thank you.